Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa nyumbani kwao katika uwanja wa Azam Complex dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ihefu Soka Club, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 11 ya mwezi wa 3 2024 majira ya saa 12 kamili jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Fahamu mchezo huu unasubiriwa na hamu kwa sababu ya kile ambacho kiliweza kutokea katika mzunguko wa kwanza ambapo Yanga waliweza kukubali kuchezea kichapo cha magoli 2-1 dhidi ya Ihefu, na Ihefu ndiyo klabu pekee ambayo iliifunga Yanga katika mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo Yanga wenyewe wanakwambia kuelekea katika mechi hii wanataka kwenda kuionyesha Ihefu wao ni nani, wao ni mabingwa watetezi wa kombe hili. Kwa hiyo wanahitaji kulipa kisasi mbele ya klabu ya soka ya Ihefu Soka Club. Na kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu NBC Premier League, basi Yanga wapo katika nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza mechi zao 17, wameshinda mechi 15, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja pekee, ambapo mchezo huu walipoteza dhidi ya Ihefu. Yanga wamefunga mabao 42 na wao kuruhusu mabao 9 wakiwa na alama 46 katika nafasi ya kwanza, lakini wanakwenda kukutana na Ihefu ambayo ipo katika nafasi ya 8 wakiwa wamecheza mechi 19, wameshinda mechi 6, wakidraw mechi 5 na kupoteza mechi 8. Ihefu wamefunga mabao 18 na wao kuruhusu mabao 23 wakiwa na alama 23 katika nafasi ya 8 ya msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League. Na historia inaonyesha head to head timu hizi zimekutana mara 6. Katika mara 6 ambazo wamekutana hakujawahi kutokea sare, kila mmoja ameshinda. Sasa fahamu Yanga ameshinda mara 4 huku Ihefu akishinda mara 2. Mara ya mwisho kukutana vilabu hivi vilikutana tarehe 4 mwezi wa 10 2023, ambapo wanayanga wanakumbuka waliangukia pua kwa kufungwa bao 2-1 dhidi ya Ihefu Football Club. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa upande mwingine inakwenda kuvutanisha vilabu ambavyo kwa sasa vinafanya vizuri, huku Ihefu wakitaka kuendeleza rekodi ya ubabe mbele ya Yanga, huku Yanga wakitaka kulipa kisasi. Kwa hiyo utamu ndipo ambapo ulipo, kila mtu anasubiri kuona nini ambacho kitajiri ndani ya dakika 90. Kabla ya kuendelea mbali kukujuza yale yaliyojiri kuelekea katika mchezo huu, basi wewe kama ni mshabiki wa soka una nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya mwenzake kati ya Ihefu na Yanga Sports Club. Kisha like video yetu kama unaamini klabu ambayo umeweza kuitaja katika comment section itakwenda kupata ushindi, au like tu video yetu ukitaka kuitakia heri timu yako kuibuka na ushindi. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Ihefu Football Club, basi fahamu klabu ya soka ya Yanga imeweza kupata pigo kubwa kwa sababu kuna nyota wake muhimu ambao watakwenda kukosekana katika mchezo dhidi ya Ihefu. Nyota wa kwanza ambaye Yanga watakwenda kumkosa ni Khalidi Aucho ambaye amefanyiwa upasuaji mdogo, na nyota huyu anatarajiwa kukosekana katika mechi kadhaa za Yanga Sports Club. Kwa hiyo kuanzia hii ya Ihefu, Khalidi Aucho anakwenda kukosekana. Nyota wa pili ambaye Yanga watamkosa kwa sababu ya majeraha ni Dennis Nkane Zewanda Kidi, naye pia anauguza majeraha yake. Nyota wa tatu ambaye Yanga watamkosa kwa sababu ya majeraha ni Joyce Lomalisa Mutambala. Sote tunafahamu Joyce Lomalisa Mutambala ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, kwa hiyo Yanga wataendelea kumkosa kwa sababu ya kupata majeraha. Nyota wa nne ambaye Yanga watamkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha ni Joseph Gwede, mchezaji ambaye kwa upande mwingine Yanga Sports Club wanamtarajia katika eneo la ushambuliaji, lakini ndio hivyo nyota huyu atakosekana kwa sababu ya majeraha. Lakini wenye matatizo ya kifamilia ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Kennedy Musonda, bila kumsahau taarifa zinadai kwamba Pacome ni 50-50 kucheza na 50-50 kukosa mchezo wa Yanga dhidi ya Ihefu. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya nyota ambao Yanga watawakosa kuelekea katika mchezo Dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ihefu. Lakini tunaamini Yanga ni klabu kubwa yenye wachezaji wakubwa wenye profile kubwa, kwa hiyo yote yule atakayeaminiwa na kocha mkuu anaweza kuipeperusha vizuri bendera ya Yanga Sports Club.